Hatutaki mambo ya kugombana gombana, mara sijui unamlumba huyu unamlumba nini. Serikali ya kitaifa sote ni wenyewe kwa wenyewe, tushirikiane tu tuijenge nchi yetu, lakini hapana kwamba mimi sijui ni hivi hivi sijui yule hivi hivi. Haya, fikira hizo uondoe kabisa.
Tusikizane, tufanye kazi zetu pamoja na rais wetu, basi ni kuwa tumuunge mkono yeye tu, hakuna jengine, na tunamuunga mkono kwa ikiwa atatekeleza yale ambayo kuwa yamepangwa, kuwa tushirikiane, tuseme pamoja, tuwe pamoja, umefahamu, tunamuunga mkono.
Sikitiko langu ni kwamba nahodha hana tena huyu aliyekaa mwenye mali akakaa vizuri na mali hii ya Uzanzibari, nahodha kashaondoka. Sijui vipi kilio changu, nani atapata awe nahodha ingalau nusu kama huyu nahodha aliondoka. Kwa hivyo bwana, ni masikitiko makubwa kuondoka kwa Seif Sharif Hamad, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu amjalie huyu kiongozi aliyepo ajue kwamba ubadhirifu, uwizi hauna maana na upige vita.
Ziara yake ya kwenda Chato kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati nzuri ziara hii ilikuwa ya Rais wa Zanzibar, lakini na yeye aliamua kwenda kule ili kumhakikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi Zanzibar sasa hivi hatuna tena tofauti za kisiasa. Haja yetu tunataka maendeleo, na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano aliwaahidi viongozi wetu kwamba ataisaidia Zanzibar kwa hali na mali. Kwa hiyo tuone ni namna gani Maalim Seif siasa zake zilivyobadilika hasa katika hichi kipindi cha mwisho mwisho wa maisha.
Kwa hivyo mshikamano na umoja wa Kizanzibari wa Kitanzania ni kitu muhimu, katuhusia, na hilo ndio jambo ambalo tutakwenda nalo kwa kweli. Pale alipopaacha yeye umoja na ushirikiano, ndipo sisi hapo
Kuyaenzi ambayo ameyafanya, moja kama nilivyosema, kutakia dua, lakini kuwakumbuka yale ambao alikuwa anatuhimiza ni kufanya yale mema yote ambayo ametuelekeza nini tufanye. Nafikiri tukiyafanya hayo tutakuwa na mwelekeo mzuri.